Hi guys, welcome to my channel. Karibuni sana, karibuni sana sana sana. Nashukuru sana kwa wale wote ambao mmeendelea kuwa nami hapa. Kila ninapoweka video, mmekuwa mkicomment, mkiuliza maswali, mna like, mna share. Asanteni sana. Naomba muendelee kusubscribe hapo ili tuendelee kuwa pamoja, tujifunze vitu vingi zaidi. Leo nakwenda kuwaonesha mashambani kwa sababu watu wengi wamekuwa wakiuliza, kwa hasa wale vijana wa kiume. Wanasema kazi za mashambani vipi, naweza kupata kazi za mashambani? Sasa leo nataka tukaone hiyo eneo ya mashambani ikoje. Je, watu wanaweza kufanya kazi ya mashambani au ni ngumu? Unajua nchi za Kiarabu, yani Gulf kwa ujumla inaitwa, ni nchi za, ni jangwa. Ni jangwa, mawe mengi, yani sio vile kama ule udongo tuliozoea wa Afrika ambao mtu analima hivi na nini huko kawaida, kidogo kuna changamoto, yani mawe yako kwa wingi. Sasa leo twende mashambani tukaone huko mashambani kukoje. Je, unaweza ukavumilia ukipelekwa kwenye hizo eneo ukafanya kazi za mashamba? Kwa sababu imekuwa nikiona wengi ni Wahindi na waona wa Pakistani na waona yani hivyo wa Bangali sijui na wa nini hivyo, au ndo ambao wanaziweza hizo kazi na ndo wanaofanya. Lakini kwa Afrika unakuta ni wachache sana ambao wanaweza kufanya hizo kazi au wanapelekwa huko mashambani. Kwa mfano kama vile kwenye miti ya mitende, kupanda juu ya miti kuchuma mitende huko, tende zile yani kuweka vizuri na nini na kila kitu. Sasa leo ungana nami na hii video mpaka mwisho tuone mashambani kukoje. Je, kama unatafutiwa kazi uko shambani, wewe kijana wa kiume Mwafrika unaweza ukamudu kwenye hiyo eneo au ni changamoto? Kwa sababu kama nilivyokuambia, mawe ni mengi, yani ardhi yake ilivyo ni mawe sana. Hawalimi kwa mkono, wanalima kwa pawatile zile zinaitwa au kama majembe ya ng'ombe, sijui tuite kama hivi, nadhani hapo mtakuwa mmenielewa. Comment hapo chini, ile ya kulimia inaitwaje? Ambayo inatumika kwa wanatia petroli, inaitwaje ile unavyoweka petroli alafu unashika una Kiswahili kigumu. Yaani unashikilia hapo, unatembea nayo, unalima, inaitwaje? Ile weka comment yako hapo uniambie. Kwa hiyo wanatumia kama zile au wanatumia ng'ombe kulima kwenye hiyo eneo. Na kitu kingine ambacho nimejifunza kwa Afrika nilivyoona au niseme nilivyozoea, ng'ombe huwa wanafunga aidha ni mbili kama hivi au nne, zinakuwa yani mbili mbele, mbili nyuma, alafu zinavuta jembe huko nyuma. Lakini kilichonishangaza kwenye nchi za Kiarabu ni anakuwa ng'ombe huyu mmoja tu. Katika huyo ng'ombe mmoja ndo anafungwa hicho nilichosema sasa mgongoni, tuseme kama jembe la ng'ombe ndo anafungwa alafu analivuta, ina maana kuna mtu amelishikilia. Kwa hiyo anakuwa analima mtu huyu mmoja tu, au saa zingine unakuta wanakuwa wawili, yani ng'ombe aliofungwa hicho chuma chenye hilo jembe na mmoja alioshikilia lile jembe nyuma, alafu na mmoja ambaye atamsaidia kumweka sawa yule ng'ombe, yani kumhamlisha tunaita, nadhani hapo nitakuwa nimeeleweka. Kumhamlisha yani kumsemesha na nini, aongeze mwendo na nini hivyo, mambo ya shambani kama mnavyojua. Kwa hiyo nisiweke utamu kwa mwingi sana, yani nisiseme sana, twende tukaone. Ila sio kwenye ng'ombe. Kwenye ng'ombe tawaonesha kwenye video inayofuata kuwa inakuwaje, analimwa vipi. Hapo tunapata kujifunza kuwa ninakokwenda, kwa wale wote ambao wanakuwa wanauliza kazi vijana, nataka kazi hata kama ya shambani, hata kama hivi, angalia hii video uone hayo mashamba yako vipi, wanalima nini na wanafanyaje mpaka maandalizi yanakuwa yametimia. Lakini wao wanalima, wengi wao wanakuwa mashambani ni kama chakula cha ng'ombe, yani kulima chakula cha ng'ombe, cha mbuzi, nini hivyo. Kwa hiyo ungana nami video mpaka mwisho ili ujifunze zaidi. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Una maswali yoyote uliza hapo. Kama nilivyosema kuwa tunaenda shambani. Hapa ni shambani kama unavyoona, huu ni mtama umekaa kama mahindi. Nadhani hapo utakuwa umenielewa. Upo ambao unaona umekatwa au wameweka chini ili yakauke, baada hapo wanafunga, wanapeki vizuri, wanaweka kwa ajili ya chakula cha wakati huu, labda na kwa baadaye. Hivyo, wanapeleka nyumbani, wanapaki sehemu. Haya hapa bado ambayo hayajakatwa, yani hawajafyekwa. Yes, nadhani hapa niko sahihi. Huu ni kama mahindi unavyoyaona hapa.
Anafanana na mahindi lakini huu ni mtama. Sijui mtama au ni mtama au tunaita ngano au ni nini kama hivyo. Nadhani hapo utakuwa umenielewa. Unaiona hapa mbele yangu yote ni mitende. Kwa hiyo huku ni shambani. Kazi za mashambani zinakuwa ndo kama unavyoona mazingira ndo kama haya. Ni kulima mahindi kama hivi kwa ajili ya mtama ndo huu. Kwa ajili ya chakula cha ng'ombe, mbuzi, kondoo na wengine. Kwa hiyo hapo kama unavyoona ukisikia kazi za mashambani ni hivi. Alafu sasa baada ya hapo hizi ni tende. Zile tende ambazo nimekuonyesha ile miti wanakata wanaweka juani kama hivi ili ikauke. Baada hapo watazitoa hizi punje punje, watatupa hayo mamiti, wanapeki kwenye mifuko kwa ajili ya chakula cha ng'ombe na mbuzi na kondoo na vingine kama hivyo. Alafu wakisha kupeki kwenye mifuko, hizi hapa ni baada ya kuwa umeshatoa yale mamiti miti, wanazianika vizuri alafu wanapeki kwenye mifuko, pia ni kwa ajili ya chakula cha ng'ombe, mbuzi na kondoo. Kwa hiyo kazi za mashambani zinakuwa ndo kama hizi. Hii hapa ni mitende kama unavyoiona, na ambazo zinachumwa zile tende. Zile tende kuna zinakuwa ambazo zimeharibika, aidha ikinyeshewa na mvua zinakuwa hazifai kuliwa. Kwa hiyo ni hivyo. Hizi ndo kazi za mashambani.